Kwa ajili ya soko kina shida kidogo. Sasa tukaona ni vyema tukae kama jumuiya ili tuone tutafanya nini. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa DC tuendelee kuongea kidogo, tushirikiane ili tuone tutapata ufumbuzi wa aina gani.
Sawa. Mimi naitwa Lincoln Ben Tamba, ni katibu tawala wilaya ya Tanganyika. Tuko hapa eneo la kijiji cha Majalila ambayo ni makao makuu yetu ya wilaya ya Tanganyika. Leo tuna zoezi la kufanya kampeni ya usafi ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Katavi, Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko alitangaza kwamba tutakuwa na kampeni ya usafi kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 8 ya mwezi Julai. Leo tumefanikiwa kufanya usafi katika eneo hili, lakini tumefanya hamasa kubwa ya kurekebisha miundombinu ya vyoo ambayo hapa ilikuwa haipo. Tumepata fedha taslimu shilingi 223,000, lakini tumepata vifaa, tumepata saruji mifuko 4 na tumeukabidhi kwenye uongozi wa soko hapa ili ndani ya siku 5 soko hilo na choo hicho kikamilike na kianze kutumika. Kwa hiyo tatizo leo limeondoka, lakini kampeni itaendelea kwa muda wa siku 7 zinazokuanzia leo. Hakikisha kila siku asubuhi watu kabla hawajaanza biashara zao wafanye kwanza usafi, lakini baada ya hapo waendelee na shughuli zao. Na usafi utaendelea hadi kwenye kaya, kuhakikisha nyumba zote ziko safi, maeneo ya barabara yatafyekwa ili yawe safi. Kwa hiyo ni kampeni endelevu ambayo itafanywa katika eneo letu. Naamini tukifanya hivi basi mji wetu wa Majalila utakuwa mzuri na utapendeza. Nashukuru sana kwa ushirikiano, wananchi wametuunga mkono.
Yaani usafi oye! Usafi oye! Mazingira oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Leo kazi yetu ilikuwa ni moja, nayo ilikuwa ni kufanya operation ya usafi. Tunataka mji wetu wa Majalila, mji ambao ni makao makuu ya wilaya, uwe ni mji safi wa mfano katika miji ndani ya mkoa wa Katavi. Majalila oye! Usafi oye! Wangapi wako tayari? Nione mikono yao kuwa wasafi na kuwa na usafi. Mtazame kama anyoshi mkono, mwambie wewe sasa utaji kukaa hapa. Dada, unataka usafi? Nyosha mkono sasa tuone. Sasa moja ya maeneo ambayo tumeyapitia na kuyaona yametokana na kikao ambacho tumefanya jana, kikao cha baraza la biashara, tukiwa na wawakilishi wenu, viongozi wenu wanaotoka soko la Majalila hapa, wanaotoka maeneo mbalimbali. Tumefanya kikao kizuri sana, tunawashukuru sana wale viongozi. Uwakilishi wao kwenye ile baraza kuwakilisha ninyi ni mzuri sana, wapigieni makofi. Sasa leo hapa tunataka tukitoka hapa tuwe tumeshatatua changamoto na kero ya choo kwenye soko hili. Kero kubwa hapa ambayo ipo ni choo kwenye soko, ambayo inawanyima fursa ya watu kwenda kupiga simu na kwenda kurekebisha tai na vilemba ama kupaka wanja. Nataka tukutengeneze hiki choo tukiwekee mpaka na kioo ndani yake. Choo oye! Tunatengeneza mpaka tunaweka na nini? Na kioo mle ndani, choo kiwe vizuri, kiwe vizuri. Lakini kwa kuanzia hapa tukubaliane kwamba tutapisha kamchango kadogo, tukahiari, kahiari, kahiari. Wangapi wana hiari ya kufanya choo kiwe kisafi? Wote, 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 wote. Sawa sawa. Sasa kwa msingi huo tumeona haraka haraka pale tunaweza kuhitaji simenti mifuko 4, tunaweza kuhitaji bati za kuweka pale juu, tunaweza tukahitaji vifaa. Wataalamu kutoka ofisi ya mkurugenzi, kuna engineer hapa tuko naye hapa leo. Tuko nao, lakini watakaa, lakini sisi tumeshatazama kwa macho, yani ule uhandisi wa kuzaliwa nao ndio tumeutumia kwa leo, lakini wapo ambao sasa wamesomea taaluma ile. Tunataka ndani ya siku 4, ndani ya siku ngapi? 4, zikizidi sana 5, tuwe tumeshaanza kutumia choo kisafi, choo kizuri. Inawezekana ndani ya siku ngapi? 4, kuanzia kesho. Yani leo ni maandalizi, kuanzia kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Inapofika Jumatano tulishaachana na kuwa na hofu ya choo. Maana yake kama ni kupiga plasta, kesho wanapiga plasta. Mchanga si upo tu hapa jamani, karibu? Si upo mchanga karibu? Si upo karibu mchanga? Jamani, mchanga si upo karibu? Tunaenda kuchukua ndoo moja moja, tunamaliza kuweka mchanga pale. Simenti ipo yenyewe, tutainunua madukani pale. Sawa sawa. Maji si yapo? Wale ile taasisi ya maji, nani wanaoshughulika na maji hapa?
Ile sibiuso yetu ya hapa, mwenyekiti wake yuko wapi? Anakaa na mtu sasa, tunatafuta kile choo pia pale sikuna maji, si ndio? Yatasogezwa, lazima asogezwe pale maji. Choo hakiwezi kunoga bila kuwa na maji. Itokeo vigharama kidogo kidogo tutavigawana hapa. Tutavigawana hapa. Sasa kwa kuanzia sisi tutatoa mabati tulikuwa tunayatumia, tumeyatoa jana, lakini tutayahamishia hapa mabati. Tutayageuza tu sababu tumeshatumia, lakini yako bora imara. Lakini tutatoa na simenti, tumekatia 100,000 inafanya mifuko mingapi? 4. Tutatoa mifuko ya simenti leo leo ofisi yangu, si ndio? Simenti ambayo ni 100,000 ambayo itakuwa simenti imeshapatikana mifuko 4, nadhani inaweza kutosha pale, si ndio? Ehe, mkurugenzi naye anasema ataongezea 150,000, inakuwa tayari hiyo inakuja kufanya sasa mambo mengine pale. Kwa hiyo hapa tu kwa mkupuo tunaweza 250,000 pamoja na mabati ya kuweka pale juu. Sasa dami hapa mwenyekiti naye anatupa misumari ya kupigia pale, si ndio? Haya, misumari ipo tayari kwa sababu mbao tayari zipo. Kwa hiyo misumari ipo, mbao zipo, mabati yapo, simenti ipo. Tunajaribu kutazama sasa hii 100,000 hii ya nani? Hii 100,000, hii 100,000, hii 150,000 ya mkurugenzi. Sasa tuanze kuiongezea. Nyie wakuu wa idara na wataalamu, hebu sogeni hapa na nyinyi muongezee hapa. Sogeni hata 1,000, 2,000 weka tu hapa. Hii naikusanya, lete bakuli hapa, lete bakuli. Mikono yangu inaweza kupokea, haijaa na nani. Yeah, hapa lete, lete, sogeni, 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 sogeni. Sogea, safi sana hapa. Lete, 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 lete. Njoni. Mtendaji, mbona bado mbona uji bana? Njoni hapa, njoni, njoni. Leteni hii hapa kwa hapo, leteni hapa, leteni hapa, lete hapa, lete hapa. Weka iwe jero, weka iwe 100, weka, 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 safi, weka. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho we. La, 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 la. Toa ulicho nacho.